Namna moja ama nyingine tunasubutu kusema wote tunatakiana afya njema. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, muumba wa heri na rehema, ambaye ametuamsha salama na mpaka leo tumefika hapa kati ya nyinyi na sisi kwa pamoja. Tunajua, tunatambua tulikuwa tuna viongozi wengi ndani ya nchi hii ambao wamefanya makubwa sana ndani ya nchi hii, ambao walitufungulia milango ya hekima, busara ndani ya nchi hii. Na kiongozi mmoja wapo tunapomzungumzia ndani ya nchi hii tunamzungumzia Sokoine. Sokoine alikuwa waziri mkuu wetu. Watanzania walimpenda Sokoine kwa namna moja ama nyingine. Sokoine alifanya kazi kwa ufanisi mkubwa kwa tija na maslahi ya Watanzania, lakini kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na mwisho wa binadamu ni kifo. Baba yetu Sokoine au kiongozi wetu au kaka yetu, sisi tulimpenda zaidi, lakini Mungu alimpenda sana, akamchukua kwa ajali ya gari. Na wakati wote nyie mkiwa bado wadogo mlikuwa mnasoma history, tukipita pale kwenda Dodoma mnaambiwa hapa ndio Sokoine alipatia ajali. Kwa hiyo kuna kilele cha Sokoine ambacho tunakuwa tunakumbuka cha kumkumbuka waziri mkuu wetu mstaafu ambaye alifanya mambo mema kwa faida ya taifa letu. Sasa siku ya Jumamosi, sisi wana uzalendo kwanza tukiungana na familia ya Sokoine pamoja na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na John Pombe Magufuli, inaongozwa na makamu wa rais Mama Samia Hassan Suluhu na waziri mkuu Kassim Majaliwa. Lakini siku hiyo tumepata bahati, siku ya Jumamosi kutakuwa kuna Sokoine Marathon. Sokoine Marathon itafanyikia Arusha. Sisi kama wasanii wana uzalendo tunaungana na ndugu zetu na wakazi wa Arusha wajitokeze kwa wingi. Babati, Manyara, Mto wa Mbu, Monduli, Arusha mjini, Arusha vijijini, mpaka Moshi, majirani zetu wajitokeze kwa wingi Arusha mjini kuhakikisha tuna mwenzi Sokoine kwa Sokoine Marathon. Haijawahi kutokea hii Sokoine Marathon, never, lakini kwa mara ya kwanza tunasubutu na inawezekana. Kwa nini inafanyika Sokoine Marathon? Kwa sababu tunaamini vijana wengi ni nguvu kazi. Lazima tupashe miili kwa kumuenzi mzee wetu. Sokoine Marathon imejumlisha watu wengi wenye vipaji, na hivi ninavyowaambia ndio mjue Sokoine alivyokuwa mkubwa kiasi gani, big. Sokoine Marathon watu wanatoka mpaka Kenya, naambiwa, si ndio bwana? Wanakuja nao kukimbia kwenye riadha pale. Davina pale alikuwa ananiambia atakimbia kilomita 300. Mkwele kaniambia mi balaa. Atashindana na waziri mkuu Kassim Majaliwa, umwambie utamweza eh? Kasema hapa Mkwele. Wakina Uwoya, wakina Aunty Ezekiel, wakina Maclegan, wakina Mkandamizaji, yani Arusha ni balaa itakuwa. Haijawahi kutokea. Lakini yote ya yote ni kumwenzi mzee wetu, kumwenzi kiongozi wetu aliyekuwa mtiifu, aliyeipenda nchi yake, aliyeifanyia nchi yake mambo mema, na huyu si mwingine ni Sokoine. Kwa siku ya Jumamosi nawaomba Watanzania kwa ujumla, na nyinyi waandishi wa habari mtufikishie kwa Watanzania hususan wa Moshi, Arusha, Longido pale nimesema, Monduli, Babati, Mto wa Mbu na wapi pengine pale Arumeru, Kwa wingi mjitokeze Arusha mjini siku ya Jumamosi, tutashirikiana sisi wasanii ambao tunaenda kwa wingi, kutakuwa kuna burudani ya kutosha. Mimi mwenyewe hamjawahi kuniona. Historia yangu ya mwisho nilikimbia kwenye yale mabomu ya Gongo la Mboto. Mimi nachomoka vibaya mno. Yaani mimi nikisikiaga puu, unaweza kunikuta Iringa. Na historia ya watu wafupi ni mbio. Sisi watu wafupi tumebarikiwa mbio. Na mimi siku nataka kuonyesha Arusha kwamba ikipigwa kile kipenga cha mbio, waziri mkuu anikute nimeshapita mpaka uwanjani nimepitiliza. Kwa mbio nitakazozionyesha. Kwa hiyo tunaungana na familia, tunaungana na Watanzania, tunaungana na serikali ambayo siku hiyo mwakilishi wake atakuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, ambaye ndio atakuwa mgeni rasmi na tutatembea naye kama wazalendo wa taifa hili. Tunaungana na mkuu wa mkoa wa Arusha, tunaungana na wakazi wa Arusha. Siku hiyo fungeni maduka yenu ili mje mtengeneze afya, maana sio kila saa tu kutaka hela kutafuta hela, hakuna muda unaitafuta afya. Sokoine Marathon ni kitu kipya kizuri kwa maslahi ya kumwenzi mzee wetu, baba yetu mzee Sokoine. Baada ya kusema nimkaribishe na mratibu ambaye sisi kama wasanii tumefurahi Sokoine Marathon kutambua umuhimu wa uzalendo kwanza. Tunawashukuru sana kamati yenu, tunamshukuru sana na Mero Sokoine, tunashukuru sana wanariadha wote waliojitokeza kwa wingi, lakini tunawashukuru waliotambua kwamba wasanii wana umuhimu kwenye vitu vikubwa na vyenye tija kwa taifa.